Mwanamume wa umri wa miaka 46 amepoteza maisha baada ya kuumwa na nyoka katika eneo la Kapluk, wadi ya Barwessa, kaunti ya Baringo. Inasemekana kuwa mwanamume huyo Harun Kipchumba alikuwa analisha mifugo kabla ya kuumwa mguuni na nyoka aina ya black mamba. Majirani wanasema sumu ya nyoka huyo ilisambaa haraka na Harun alipoteza maisha kabla hajafikishwa hospitali.
Chifu msaidizi wa Kaputiei Alfred Cherotich ametaka serikali ya kaunti kuhakikisha vituo vyote vya afya vina dawa za kutoa huduma ya kwanza kwa wakazi wanapoumwa na nyoka, hasa msimu huu wa kiangazi ambapo idadi ya nyoka imeongezeka. Wiki moja iliyopita mwanafunzi wa darasa la 7 aliaga dunia baada ya kuumwa na nyoka eneo hilo, huku wakazi wengine wawili wakipoteza maisha mwezi uliopita.
Huyo marehemu alipoumwa na nyoka ilichukua kitu kama 20 minutes, alafu marehemu akakufa. Huyo marehemu alikuwa na wenzake wenye walikuwa wanachunga ng'ombe pamoja, ndio hiyo nyoka sasa ikaanza kurukia na akapata chama kwa mguu. Hao wenzake wenye walikuwa wanachunga pamoja wakamsaidia yeye, wakafunga mguu upande wa juu kwa pacha na wakaweka yeye kwa bodaboda.